Amesema hayo wakati akifuatilia uingiaji wa raia kupitia bandari zisizo rasmi huko katika kijiji cha Tundaua Chake Chake. Amesema serikali bila kupata mashirikiano kutoka kwa raia wema haitaweza kulinda na kukabiliana na majanga mbalimbali yanayotokea, hasa kwa kipindi hichi ambacho dunia imegubikwa na janga la mlipuko wa maradhi ya korona.
Ya kwamba mpaka sasa hatujazalisha mgonjwa ndani ya nchi. Wagonjwa wote tunawapata au waathirika wote tunawapata ni wale ambao wametoka nje ya nchi au raia lakini ametoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwanza nataka niwashukuru sana wananchi kwa kuelewa kwamba mwenzenu aliyeingia katika kijiji na anatoka nje ya sehemu zetu, anatoka katika sehemu ambazo tayari zimeathirika, mmechukua tahadhari na mkatoa taarifa serikalini. Nataka niwashukuru kipekee kabisa kabisa.
Aidha, waziri huyo amesema kumekuwa na tabia kwa baadhi ya raia kutoka nchi jirani kuingia nchini kinyume na sheria. Hivyo amewataka wananchi wa maeneo mengine kuiga mfano huo wa kutoa taarifa kwa serikali pindi wakiona wageni wameingia kupitia maeneo yao kwa lengo la kuendelea kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Wenzetu wanaotoka katika nchi zilizoathirika hasa Kenya wamekuwa wakiingia kwa njia za panya bila kupita bandari rasmi. Na serikali imetoa kauli, mtu yeyote atakayetumia bandari ambayo sio rasmi, kwanza chombo chake kitataifishwa, pili yeye mwenyewe atashtakiwa na atashtakiwa kwa hujumu uchumi.
Nao baadhi ya raia walioingia kisiwani Pemba kupitia bandari ya Wesha walikuwa na haya ya kusema.
Tukatoka sisi watu watatu, tukaenda zetu Wesha, tukaenda tukapata vipimo, baadaye tukarudi. Yeye hakutaka mwenzetu baada ya kuweka wale samaki wake.
Yaani serikali inazungumza kiufupi, lakini sijapata taarifa kwamba niende sehemu fulani labda ndio nikapime na nini, vitu kama hivyo sijavipata, kwamba yani unatakiwa ufike, ukifika Pemba unatakiwa ufike sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani kwa ajili ya vipimo.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.